Msajili wa vyama vya kisiasa John Cox amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya kutumia vyama vya kisiasa kama mali yao ya kibinafsi, akisema vyama hivyo ni vya umma na lazima visimamiwe kuambatana na sheria. Cox alitoa wito kwa Wakenya kushiriki ipasavyo katika shughuli za vyama vya kisiasa kama vile uteuzi wa wagombeaji wa vyama hivyo ili kuhakikisha wanaoteuliwa kuwania nyadhifa za uongozi ni watu wenye maadili mema. Matamshi hayo yanajiri huku mwenyekiti wa tume ya uchaguzi humu nchini Erastus Ethekon akitahadharisha dhidi ya ghasia na kuhongwa kwa wapiga kura.
Afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa leo imezindua mpango mahususi wa mwaka 2025-2028 ambao utatoa mwongozo kwa shughuli za vyama vya kisiasa kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, ambao pia utaimarisha udhibiti wa vyama vya kisiasa ili kuhakikisha vinadumisha uwazi na uadilifu katika utekelezaji wa shughuli zao. Msajili wa vyama vya kisiasa John Cox alikosoa namna baadhi ya vyama vya kisiasa vinavyoendeshwa, akisema kuna watu fulani ambao wanatumia vyama hivyo kama mali yao ya kibinafsi kwa manufaa yao wenyewe.
We can no longer live in this side that political parties are people's parties, are people's houses, because the same political parties give you your president, give you your member of parliament, give you your member of county assembly. According to me, to that extent, they stop being a personal institution and they become a public entity.
Alisema usimamizi duni wa vyama hivyo unaashiria aina ya viongozi wanaochaguliwa katika nyadhifa tofauti nchini, huku akiwahimiza wananchi kushiriki ipasavyo katika shughuli za chama kama vile chaguzi za mchujo.
Not an incitement, but we need to invade the political processes within the political parties. We need to be active participants in those political parties. Do not allow your informed choice to be a choice of another choice.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Erastus Ethekon alisema taifa hili linashuhudia visa vya kusikitisha vya ghasia wakati wa uchaguzi, akisema haviwezi kuvumiliwa.
Because what do you do if there's violence and chaos covering almost, let's say, 30% of an election or 40%? You might just be forced to do the unthinkable, which is we pull our staff from there, our materials and personnel, we secure them. And then that means in your ward or in your constituency, we will not have elections.
Lack of transparency in sources of funding and how resources are used, for example as voter treatment, could lead to voters believing that only those with money can really influence political decisions.
Mkuu wa sheria Dorcas Oduor alielezea hisia zake kuhusu kampeni za mapema, akisema baada ya kukamilika kwa mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi, sheria hizo zitatoa mwelekeo mwafaka kuhusu mienendo wakati wa uchaguzi.
Which amongst others defines the term early campaigning, prescribes prohibited conduct, it confers enforcement powers to relevant institutions. It also provides for sanctions and violations.
Kwa sasa Kenya ina vyama 97 vya kisiasa vilivyosajiliwa. Nancy Okware, Darubini.